Dashboard yetu imezungumzia mambo mengi sana. Sasa tuanze na jinsi ya kukamilisha hicho kipengele cha quest au quiz ambacho Pi Core Team wametuwekea kwenye dashboard tukikamilishe. Kwanza kabisa, lengo la Core Team kutuwekea hicho kipengele cha quest, wanataka tuingie na tuweze kutembelea hivi vipengele ambavyo viko ndani ya ecosystem ya Pi, tuweze pia kuona dApps mbalimbali na jinsi zinavyoweza kufanya kazi. Ndio lengo la Core Team. Sasa twende moja kwa moja. Hatua ya kwanza unakuja kubonyeza hapa kwenye ecosystem quest. Hapa tunaenda kuangalia jinsi ya kukamilisha hiyo quiz hiyo ambayo Core Team ametupatia. Sasa nikijaribu kuangalia hii quiz imebakiza masaa 359 dakika 41 na sekunde 41. Haya, sasa hatua ya kwanza utakuja kubonyeza hapa kwenye read hapo, utabonyeza hivi. Haya, itakupeleka kwenye vipengele. Haya, itakuleta kwanza hapa uweze kusoma kwanza Pi Day 2 nini imezungumzia mambo gani. Ukishasoma hapo, haya, hii imeisha hiyo. Turudi nyuma sasa. Haya, naona imenirudisha mwanzo, lakini anyway. Sasa unaweza ukaingilia hapa au ukaingilia hapa, zote zinazungumzia kitu kimoja tu. Kwa hiyo ngoja nifungue sasa ili niendelee. Haya, baada ya hapo sasa utakuja kubonyeza hapa kwenye start quiz. Sawa. Sasa kwanza ukikamilisha kila task wanakuwekea tiki kwamba hii imeisha hii. Unakuja kubonyeza sasa hapa kwenye start quiz hapo, unagusa. Haya. Sasa soma kwa makini hapa. Sasa hapa kidogo hapa ndo hapa sasa shule haikimbiliki. Tulijibana tukiwa shule ya msingi tunakimbia masomo, lakini sasa hapa elimu haikimbiliki sasa. Sasa hapa kwa mfano labda pengine kama Kiingereza kidogo labda hujafanikiwa kukijua, ndio maana nilifundisha matumizi ya AI. Tumia AI kutafasiri Kiingereza kwa Kiswahili. Yes, ile ilikuwa ni somo la muhimu, nilikuwa nalenga mambo kama haya. Kwa sasa kwa wale ambao kidogo Kiswahili kinasumbua, unaweza ukachukua maneno ukaweka kwenye AI ukamuomba akutafasirie kwa Kiswahili ili uweze kuelewa swali linauliza nini, kwa sababu swali huwezi kulijibu bila kulielewa. Sasa utakuwa unasoma swali ambalo wamekuuliza hapa. Kwa mfano hapa amekuuliza kwamba what does Pi Verify do? Umeona? Huu uthibitisho wa nani wa Pi unalenga nini hasa? Yani kazi yake ni nini? Sasa A, kuna A, kuna B, kuna C, kuna D. Sasa ngoja sasa ili tuokoe muda, mimi ngoja tu nikuchague moja kwa moja. Yaani hapa hapo utakuwa unachagua jibu sahihi. Sawa, sasa hapa jibu sahihi ni A, hili ndio jibu sahihi. Kwa hiyo utaligusa hii A ndio jibu sahihi. Ukishalichagua unakuja kusubmit. Submit kama hivi. Yes, baadaye wanakuletea swali la pili. Wamekuuliza which of the following statement about Pi Verify is false? Umeona? Ni jibu lipi ambalo kuhusiana na uthibitisho wa KYC ya Pi, ni jibu lipi ambalo ni la uongo, yani sio la kweli. Kwa sasa hapo utakuja kuchagua hapa jibu ambalo sio sahihi. Kwa hiyo jibu ambalo sio sahihi hapa, hili hapa ndo jibu ambalo sio sahihi. Kwa hiyo utalichagua. Sema uzuri hapo, ukikosea utakapokuja kusubmit itakwambia hili jibu umekosea, rudia tena. Yes, hapo tusubirie. Yes, tayari. Swali namba 3 limekuuliza which of the following statement about Pi sign in is false? Umeona? Sasa hapa tuangalie tena jibu ambalo ni sio kweli. Kwamba ni jibu lipi ambalo kuhusiana na jinsi ya kulogin kwenye Pi, ni jibu lipi ambalo sio sahihi? Tulitafuta ambalo sio sahihi hapa. Sawa. Sasa hapa nikiangalia jibu ambalo sio sahihi ni hili hapa. Kwa hiyo utalichagua hili jibu, ukimaliza utakuja kusubmit. Hili ndio jibu ambalo sio sahihi, unasubmit hivi. Haya. Yes, hapa tayari tumefaulu. Sasa unakuja sasa kubonyeza nini? Continue. Sasa hapo unagusa hapa kwenye continue. Sawa. Sasa baada ya hapo sasa tunaendelea sasa. Unakuja kubonyeza hapa kwenye Explorer tena hapa, unagusa tu kama hivi. Haya, baadaye tena unakuja kuanza quiz nyingine tena, unabonyeza hapo. Haya. Haya, itakuleta tena huku. Sasa unasoma soma, ukishamaliza unarudi tena nyuma. Haya, Baadaye tena unakuja kuanza tena quiz nyingine. Maana unasoma, baadaye unakuja tena kuanza nini? Quiz nyingine. Kule anakokupeleka na kupeleka ukasome, ukasome halafu uje ujibu maswali. Ehe, sasa hapa tena unafanya vile vile tulivyofanya. Unakuwa tena unasoma swali halafu unakuja kuchagua jibu. Haya, tuendelee sasa. Haya, sawa, sasa ngoja nije nichague ili hapa. Yaani uzuri ukikosea inakukosoa, ndo uzuri wake. Unakuja usubmit tena kama hivi. Haya, yes. Haya, unaendelea tena na swali lingine. Swali lingine hilo hapo. Ehe, sasa hapo nitatafuta baadaye swali moja ya kujikosesha uone jinsi ninavyokuandikia. Sawa? Nitatafuta ya kujikosesha alafu uone jinsi itakavyokuletea. Hapo nimechagua C hapo. Haya, yes, nimepata. Baadaye sasa unakuja kubonyeza hapa kwenye continue hapo. Yes, hao maswali inabidi kwanza unasoma ndio unakuja kujibu. Haya, unakuja kubonyeza tena explorer tena hapo. He, kakazi kapo kidogo. Haya, he. Sasa hapa imenileta kwenye Pi browser. Kwa hiyo tena ngoja tena nirudi nyuma tena. Ehe, tayari imeshaniwekea completed. Baadaye sasa nakuja kubonyeza hapa kwenye discover tena hapa. Nakuja kubonyeza discover tena kuhusiana na Vibe Coders channel hapo. Haya, imenileta huku kwenye dApps, kwenye app mbalimbali. Ehe, haya, ngoja tena nirudi nyuma tena hapo. Haya, hapa sasa nimekwisha rudi nyuma. Sasa nakuja kuclaim sasa hii zawadi sasa hii. Haya. Baadaye sasa, congratulations, you have successfully claimed your Pi2Day badge. Kama nilivyosema, ukimaliza maswali hayo unapewa na badge kabisa, hongera. Kwa hiyo nakuja kubonyeza tu hapa kwenye go back. Mpaka hapo task yetu sasa imekamilika. Kuna kaugumu kidogo. Kwa hiyo hapa mafunzo ya AI ni muhimu sana. We kama pioneer inabidi ujifunze AI, ni muhimu sana. Yes, basi bila kupoteza muda, ngoja sasa niishie sasa hapa. Niishie hapa. Baadaye nitakapopata nafasi nitatoa tena video nyingine ya kuwaelekeza watu waweze kujifunza jinsi ya kuzitumia AI. Sasa zile AI huwaga zinahitaji zitumie kwa akili, kwa sababu wakati mwingine AI nazo kuna majibu mengine zinakuwa zinatoa ambayo kidogo yanakuwa hayajakamilika au yanakuwa sometimes sio sahihi. Kwa hiyo unavyokuwa unatumia AI unakuwa unatumia unachanganya na za kwako, unachanganya na akili yako. Yes, basi mimi ngoja niishie tu hapo.